Mzozo wa Ukraine utamalizwa kwa njia ya mazungumzo, sio mapigano. Ukraine imesambaratika, uchumi wake umevurugika, nchi imekatika vipande viwili, huku mamilioni ya wananchi wake wakigeuka wakimbizi ndani na nje ya taifa hilo la Ulaya Mashariki. Ukraine haina tena uwezo wa kugharamia vita dhidi ya operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini humo inayotimiza miezi 10 mpaka sasa. Na kwa sasa Ukraine inategemea msaada na huruma za mataifa ya Magharibi chini ya mwamvuli wa NATO. Na mataifa ya Magharibi yakiongozwa na Marekani yanamwaga mabilioni ya dola za Kimarekani na silaha za kisasa za kivita kwa Ukraine, sambamba na wakufunzi wa kijeshi ili kuinasua Ukraine kutoka kwenye makucha makali ya Urusi. Kwa sasa Ukraine ina jukumu moja tu kwenye mgogoro unaoendelea sasa kati yake na Urusi, nalo ni kuhakikisha wapiganaji wanapatikana wa kutosha, huku fedha na silaha, hilo sio jukumu lake tena, ni jukumu la Marekani na mataifa ya Ulaya Magharibi yakitoa kila kinachohitajika, sambamba na lundo la vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Russia kama nyenzo ya ziada ya kuwasaidia kushinda vita. Rais Volodymyr Zelensky amekuwa akisafiri huko barani Ulaya na Marekani akihutubia vikao mbalimbali vya jumuiya ya kimataifa. Kote huko haishi kupiga magoti akiomba misaada ya kunusuru nchi yake. Ama hakika Zelensky ni kiongozi mwenye uzalendo wa hali ya juu kwa taifa lake, licha kwamba utawala wake wa mabavu na ukatili dhidi ya raia wenye asili ya Urusi huko kwenye eneo la Donbas ndio chanzo kikuu cha mgogoro unaoendelea sasa. Kiburi na dharau zake dhidi ya mkataba wa Minsk uliolenga kumaliza mzozo wa Donbas ndio chanzo kikuu cha Urusi chini ya Rais Vladimir Putin kuanzisha operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Kama usingekuwa ukatili dhidi ya binadamu kwa raia wa Donbas, leo hii Zelensky asingegeuka ombaomba wa fedha na silaha kwa ajili ya kuinusuru nchi yake. Malengo ya Urusi nchini Ukraine yameshakamilika kwa kiwango kikubwa baada ya kufanikiwa kuikomboa Donbas. Kwa sasa kinachoendelea kwenye maeneo machache Donbas ni vurugu za hapa na pale kutoka vikosi vya Ukraine. Lakini pia Russia imekwenda mbali zaidi kwa kuchukua maeneo mengine ya ziada nje ya Donbas ambayo ni sehemu kubwa ya mikoa Kherson na Zaporizhzhia. Kwa pamoja Russia imeshatangaza hayo maeneo kuwa ni sehemu yake. Kwa hali inayoendelea sasa nchini Ukraine, ni wazi kwamba Russia imeshakamilisha lengo lake na sasa imeshabadili mikakati ya kivita kutoka kwenye vita vya ukombozi wa Donbas mpaka kwenye mapambano ya kulinda ardhi yake mpya. Russia kwa sasa haisongi mbele tena zaidi ya kujibu mashambulizi yanayofanywa na Ukraine kwenye maeneo yake mapya iliyoyatwaa, na hii ndiyo sababu hasa iliyopelekea Rais Vladimir Putin kumteua Jenerali Sergei Surovikin, kamanda aliyemwezesha Rais Bashar al-Assad wa Syria kusalia madarakani baada ya kusambaratisha waasi waliotaka kumuondoa madarakani kwa msaada wa Marekani na washirika zake. Mkakati mpya wa Urusi nchini Ukraine unabadilisha mwelekeo wa mapambano. Sasa sio tena operation maalum ya kuikomboa Donbas, bali ni operation ya muda mrefu ya kulinda maeneo mapya ya Urusi. Kwa sababu hiyo basi, njia pekee ya kutanzua mizozo iliyopo ni mazungumzo tu. Misaada yote ya fedha na silaha kutoka nchi za NATO kwenda Ukraine mpaka sasa imeshindwa kuiondoa Urusi kutoka Ukraine. Vikwazo vyote vya kiuchumi dhidi ya Urusi vimeshindwa kufikia malengo. Badala yake, wanaoteseka zaidi ni wananchi wa Ukraine wanaoshuhudia nchi yao ikirejeshwa kwenye enzi za ujima. Hatima ya Ukraine ipo mikononi mwa Urusi na hakuna namna yoyote kumaliza huu mgogoro kwa sasa bila kukaa mezani na Putin. Warusi ni kirusi, kikishaingia mahala kutoka ni vigumu sana. Niwatakie heri ya mwaka mpya 2023 wote mnaotufuatilia. Imeandaliwa na Masudi Rugombana. Shukrani kwa Mpoki Buya, Kamina Mwanagasia na Isaya Benson Mwakilembe wa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.